Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Welcome to the morning catechesis brought to you on 107.3 FM, Radio Maria Kenya, Nairobi, by the priest director, Reverend Father Peter Ken Njonge. Nitaitika ukiniita mwalimu.
Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program.
Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Bila shaka, kwa heshima na taadhima kuu, na wakaribisheni nyote katika kipindi hiki unachokienzi na kukipenda sana, kipindi cha katekesi yetu. Na leo hii ni siku ingine Mungu ametupa hivyo rasmi tuweze kuzidi kumshukuru na kumfanyia kazi sisi viumbe vyake, kwani yeye ndiye muumba wetu, sisi ni viumbe vyake. He is the creator and of course, we are the creatures. And we are, of course, we thank the Lord for that and also for this new day. It is your host, Reverend Father Peter Ken Njonge, aka Mwalimu Mkuu, aka Katekista Mkuu, ama nitaitika ukiniita mwalimu. We are live in Facebook, Radio Maria Kenya dash Nairobi. Remember to like, subscribe and even share for people to see. Also, na ukiangalia katika nitaitika ukiniita mwalimu, proud to be Catholic, Friends of Shoro FM and vile vile Catechism Group na Catholic Wake Ups, utatuona hapo sana kama nimeshare Radio Maria Kenya dash Nairobi. Kumbuka namba yetu ya rafa ni 23405. Swali yetu kuu ikiwa when do we celebrate Emmanuel, God with us? When do we celebrate Emmanuel, God with us? When do we celebrate Emmanuel, God with us? Na ni vizuri sana tujue ya kuwa I want that answer is when do we celebrate exactly, which is this feast of this solemnity of Emmanuel, God with us. Tuanze kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya zawadi yako kwetu, na tunakwambia asante kwa sababu ya siku hii njema ambayo umetupa. Tunakuuliza Mungu Mwenyezi, utupe Roho Mtakatifu tunapozidi kusoma zaidi kuhusu ungamo la imani yetu, tuzidi kukutambua vizuri katika maisha yetu, na hasa tuweze kukudua katika maisha yetu. Tupe Roho Mtakatifu atuongoze, na ili yoyote ambayo tutakayoyasoma tuweze kuyaelewa na vile vile tuzidi kuyazingatia kulingana na mapenzi yako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mama yetu Maria, utuombee kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hivyo tena na tena na tena, karibuni sana. Remember to share like I've said, so that at least we can learn together. Kama ilivyo desturi yangu, basi ni kuwakumbusheni tuliyoyasoma jana. Kumbuka jana tulisoma mambo hapa kadha wa kadha, na tukaona of course tukaona jina Kristo, tukaona mwana wa pekee, tukaona Bwana, alafu sasa tena tukaanza Yesu Kristo aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Maria, na tukaona ni kwa sababu gani neno alifanyika mwili, alafu tukaona umwilisho, tukaona kuhusu umwilisho, na vile vile tukaona that is incarnation, then tukaona Mungu kweli na mtu kweli, Mungu kweli na mtu kweli, ambapo of course nilikuwa nawaambia kuna majina mazito hapo of course, kwa sababu kulingana na vile mtaguso ulikuwa watu wanakutana na kuongea zaidi kuhusu yale mambo mabaya yalikuwa yanaongelelewa kuhusu Yesu Kristo.
Kweli.
Tukumbuke he still true God and True man.
True man.
True God and true man, na hivyo ni lazima iwe hivyo. Na basi ilienda hivyo all the way kutoka kwa mtaguso wa kwanza, ule wa Nisea mwaka wa 325 mpaka baada ya mtaguso wa Chalcedonia. Baadhi walifanya asili ya kibinadamu ya Kristo kama nafsi ya pekee. Mtaguso wa tano uliofanyika Constantinople, pale Constantinople mwaka wa 553 uliungama dhidi yao kuhusu Kristo. Na kwa hivyo ndio maana sasa tunaona baadaye sasa tukaja mpaka tukaona Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Tatu.
Na hii yote ambayo tumeongelelea ni hata katika kile kibao cha mwenzetu Anastasia Mwema. Inakuwaje tunasikia maneno anayosema Roho Mtakatifu. Sasa watu wakaja kuelewa kumbe mambo haya si mambo tu mambo ya hivyo tu, ni mambo ya Roho Mtakatifu, na Yesu Kristo ndiye nafsi ya pili ambaye ni mwana wa Mungu.
Mungu.
So ni mtu kweli na Mungu kweli.
Kweli.
So kanisa la ungama kwamba Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli bila kutengana, bila kutengana. It is not distinct. So yeye ni mwana wa Mungu kweli aliyefanyika mtu kwa kuwa ndugu yetu, lakini pamoja na hilo bila kuacha kuwa Mungu Bwana wetu.
Naam.
You see? That is Catechesis number 469. Kwa hivyo unajua kuna watu walikuwa wananiambia how. So this is the clarification hapo. The church thus confesses that Jesus is inseparably true God and true man.
True man.
He is truly Son of God who, without ceasing to be God and Lord, became man and our brother.
Naam.
Kuna wimbo katika Tumshangilie Bwana ambao unasema mimi ni mwalimu anatufundisha. Yani ambayo inaonyesha who Jesus is. Nimeahidi Yesu kukutumikia, wewe ubwana wangu urafiki pia. Unaona, nimeahidi Yesu, yeye ni rafiki lakini pia ni kama brother yetu.
Naam.
Even if he is our brother, he is our Lord. Kumbuka tumeona Christ, tumeona Jesus, tumeona Bwana, the Lord.
The Lord.
Vile tulikuwa tunasema Bwana awe nanyi, yeye ni Bwana wetu. Lakini kanisa la ungama kwamba Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli bila kutengana.
Kweli.
Yeye ni mwana wa Mungu kweli aliyefanyika mtu kwa na kuwa ndugu yetu. Lakini pamoja na hilo, very important, bila kuacha kuwa Mungu Bwana wetu. That's why even when we finish all the prayers tunasema tunaomba haya yote kwa ajili ya Kristu,
Bwana wetu. Naam.
si mama yetu ama kaka yetu. You see?
Naam.
You see? Ama dada yetu, kwa Kristo, ama kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndugu yetu. Wetu.
Very important. Kwa hivyo liturujia ya Kirumi yaimba kile kilichokuwepo kimebaki na kile kilichokuwa hakipo alikichukua. Na liturujia ya Yohani Krisostomu yatangaza na kuimba e mwana wa pekee, mwana wa pekee wa Mungu ninasadiki, mwana wa pekee. So wewe usiyekufa ulikubali kujimwilisha, na hivyo ndivyo nilikuwa nasema wakati shemasi, padre ama askofu anapochanganya maji na divai, anasema by the mystery of this water and this wine may we come to share in the divinity of Christ who humbled himself and shared in our humanity. Si eti aliacha umungu tu, hapana, alikuja chukuana na sisi ama kuchukua ubinadamu wetu, akazaliwa na Bikira Maria ili achukue nini?
Naam. Maria.
Ubinadamu wetu. Otherwise angekuwa ghost kama vile St. Peter alikuwa anaona kama ni ghost, hatuge nini.
Ni ghost.
But sasa unaona hata wakati alipatana na Zakayo akamwambia shuka, Kwa sababu Zakayo hakuona ghost, aliona mtu.
Naam. Naam.
Unaona, Wakati alipatana na ule centurion servant, Bwana sistahili, sistahili, Bwana uje moyoni mwangu, Bwana. Unaona hata ule centurion alimuita Bwana, Lord.
Bwana.
Bwana sistahili, sistahili, Bwana uje moyoni mwangu, lakini sema neno, neno, sema neno, neno tu. Say a word and I shall be healed. Kwa hivyo ni lazima tujue that he was true man and true God.
True God.
That one is not disputable. Na kwa hivyo ndivyo tunaambiwa hapa ya kuwa wewe usiyekufa ulikubali kujimwilisha katika tumbo la Bikira Maria, mama wa Mungu, na daima Bikira Maria kwa ajili ya wokovu wetu. Wewe ambaye kila kubadilika umekuwa mtu, ulisulibiwa ewe Kristo Mungu, ambaye kwa kifo chako umevuja mauti, umevuja mauti. Wewe uliye mmoja na Utatu Mtakatifu, unayetukuzwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, utuokoe. Very important. Kwa hivyo yeye ni Mungu na yeye ni mtu.
Mtu.
Yes, alikuwa nakula, alikuwa naongea, alikuwa anatembea, alikuwa analala. Na hii ya kulala hata mnajua ni it is there even in the Bible. Alilala. Wakati akina Peter walianza kuzungumza mambo yao. Unajua Yesu anaboeka. Yes, walikuwa katika boat, Petro wameanza kuongea sijui kuhusu nini, akalala.
Naam.
But hata alipokuwa analala, he was there. You know, he was there because alikuwa na test their faith.
Naam.
Na ndio maana ulikuwa unaona saa ingine anawaambia, you people of the little faith.
Little faith.
Yes, you people of the little faith. Kumbuka hii ni idhaa ya Mama Radio Maria Kenya and Nairobi 107.3 FM, a Christian voice in your own home. This is Catechesis program that comes from 9 to 10 with I, your host, Reverend Father Peter Ken Jonge, the director of Radio Maria Kenya, in the headquarters here in Nairobi. Kwa sasa tuweze pata pumziko kidogo, tukirudi tuweze kurudi kusoma zaidi kuhusu kwa jinsi gani mwana wa Mungu ni mtu, ni kwa jinsi gani.
Naam. Bila shaka, just to remind you about our big question today, when do we celebrate Emmanuel, God with us? Yeah. When do we celebrate Emmanuel, God with us? SMS 23405. You'll also be able to call later on 011 0002009. We are live on the Facebook page, Radio Maria Kenya dash Nairobi. Comment, like, and share.
Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe u Bwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita,
Imbeni haleluya. Yeye huyo ndiye Bwana wetu. Nimeahidi Yesu. Huyo Yesu mtu na Mungu.
Mungu.
True God, true man.
Man.
Remember to share and like and even to subscribe to our channel, Radio Maria Kenya dash Nairobi in Facebook, so that at least we can learn more. Kuna maswali mengi sana kuhusu Yesu Kristo, na hata tuna bahati sana ya kuwa sisi tunasoma catechesis.
Naam.
Sasa kunao hao wa zamani wenye hawakuwa wanajua hii mambo.
Naam.
It became very hard, very hard for them to understand. But all in all, Mungu, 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 Mungu yupo. You see?
Naam.
Mungu yupo na Yesu yupo na hawezi tuachilia.
Ukweli.
Anazidi kutufundisha. Yeye ni mwalimu, anatufundisha.
Naam.
Yeye ni daktari, anatuponya.
Tuponya.
Yeye ni mwenye pesa, atatutajirisha. You see?
Naam.
Yes. Yeye ni mwenye shibe, atatushibisha.
Shibisha.
Mpaka anatupa mwili wake, damu yake.
Naam.
Mwenyewe. So, kwa jinsi gani then? Kwa jinsi gani? From 470, how is the Son of God man? That is the big question people ask. Kwa jinsi gani mwana wa Mungu ni mtu? Of course tunasema kwa Kiswahili mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa kondoo ni
Nyoka. Kondoo.
mtoto wa ng'ombe ni
Ndama.
lakini ndama ule atakuwa nini? Ng'ombe.
Ng'ombe.
That is it. Kwa hivyo, kwa sababu katika muungano wa ajabu wa umwilisho, hali ya kibinadamu imechukuliwa bila kumezwa na uungu. Cheki, eh?
Naam.
Yaani kwa sababu katika muungano wa ajabu wa umwilisho, in the incarnation, hali ya kibinadamu imechukuliwa bila kumezwa na uungu. In other words, the humanity of Christ is there as well as his divinity.
Divinity.
Yeah, na ukiongea hata kwa kimombo you'll see the same. Because human nature was assumed, not absorbed.
Okay.
That is the most important thing. Eh? Human nature was assumed.
Assumed.
And that's why when the bishop, the priest, or the deacon is mixing water and wine, I'm going to repeat it again. Anasema, by the mystery of this water and wine, may we come to share in the divinity of Christ.
Niti.
Sharing in the divinity of Christ, who humbled himself and shared in our humanity.
Divinity. Humanity.
Very important. So the human nature was assumed, not absorbed.
Absorbed.
Haikumezwa na uungu.
Naam. Naam.
Unaona? Eh? Na hapo sasa ndipo sasa funzo potovu ilitoka. Watu wakaanza kusema hapana. Alipozaliwa na Bikira Maria akaachana na uungu, akawa mwanadamu kabisa.
Uungu. Mwanadamu.
Hapana.
Hapa.
Hata kama alikuwa mwanadamu basi the God nature was still there and is still there.
There.
Yes, so he's true God and true man.
True man.
Yes. Ndio maana unaona nikifundisha kwa nguvu hivi ili watu waweze kushika.
Naam.
Yes, that because human nature was assumed, not absorbed.
Absorbed.
So in the mysterious union of the incarnation, the church was led over the course of centuries to confess the full reality of Christ's human soul with its operations of intellect and will and of his human body. So in parallel fashion, she had to recall on each occasion that Christ's human nature belongs and as his own to the divine person of the Son of God who assumed it. Everything that Christ is and does in this nature derives from one of the Trinity. The Son of God therefore communicates to his humanity his own personal mode of existence in the Trinity. So in his soul and in his body, Christ thus expresses humanly the divine ways of the Trinity. Unaona? So the Son of God worked with human hearts, he thought with a human mind, he acted with a human will, and with a human heart he loved. So born of the Virgin Mary, he has truly been made one of us, like to us in all things except sin.
Naam.
Unaona?
Naam.
So tunafanana na yeye hata kama yeye hakuwa na dhambi.
Dhambi.
So mwana wa Mungu, unaona, amefanya kazi kwa mikono ya wanadamu, amefikiri na akili ya kibinadamu, ametenda na utashi wa kibinadamu, amependa kwa moyo wa kibinadamu, akizaliwa na Bikira Maria, amefanywa kweli mmoja wetu, kila kitu anafanana nasi isipokuwa dhambi.
Dhambi.
That is the only thing. Yes. I used to love in seminary when you used to sing, uniondole dhambi nitakase, Bwana unioshe niwe mweupe pe, uniondole dhambi nitakase, Bwana unioshe niwe mweupe pe. Tulifanana na tumefanana naye kila pahali apart from sin only.
Sin.
Na ndio maana unaona kila wakati mtakatifu okay, anaweza kuwa mtakatifu, lakini nabii Yoeli anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, kwa kulia na kuomboleza nirudieni mimi. Ama ile tu watu wanapenda siku hizi, lakini hata sasa asema Bwana nirudieni nyinyi kwa mioyo yenu yote, because the inner is very important. Unaona? Yes, tumefanana na Yesu. Yes, akija hapa asimame wakati alikuwa anaitisha mkate ya kule, But the only thing that we do not look alike na yeye ni kitu kinaitwa dhambi.
Dhambi. Our sinful nature.
Yes, our sinful nature distinguishes us now from us and Jesus Christ. Tuko pamoja kabisa.
Naam.
And that is it. Kwa hivyo tuweze kupata kibao, tukirudi tuweze kuona roho ya kibinadamu na ujuzi wa kibinadamu wa Kristo.
Naam, bila shaka ni saa 3 dakika 25 leo ikiwa ni Jumaa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023. Bado tunaendelea na mafundisho ya Catechism asubuhi tukiwa naye Padre Mkurugenzi Padre Peter Ken Jonge ama katekista mkuu, ukipenda nitaitika, ukiniita mwalimu. Sema nasi ama zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 23405, mtandao wa WhatsApp 0740566552. When do we celebrate Emmanuel, God with us?
Mioyo yenu yote, kwa sababu sisi si safi kama Yesu Kristo alivyo safi.
Yote. Safi.
Tumefanana naye kwa kila kitu apart from kitu kinaitwa dhambi.
Dhambi.
Yes, he is true God, true man. Why true man? Because he was born by the Blessed Virgin Mary, though assuming, not absorbing.
Virgin Mary. No.
Yeah, you know, assuming the human nature, but he was a true God and he's still true God and true man.
Nature.
Kwa hivyo roho ya kibinadamu na ujuzi wa kibinadamu kwa Kristo. Tunaambiwa hapa Apollinarius na Laodikea alitetea kwamba katika Kristo neno alishika nafasi ya roho au mtima wa kibinadamu. Dhidi ya kosa hili kanisa liliungama kwamba mwana wa milele alitoa pia roho ya kibinadamu yeye akili. Kwa hivyo kuna watu ambao walitetea, the apologists, walitetea sana the humanity and also the divinity of Jesus Christ. So roho ya kibinadamu ambayo mwana wa Mungu ameitwaa inao ujuzi wa kweli wa kibinadamu. Ujuzi huu kama ulivyo haukuweza kuwa bila mipaka. Ulitumika katika hali ya kihistoria ya uweza wake wa mahali na wakati. Kwa hili mwana wa Mungu alijifanya mwanadamu, aliweza kuongezeka katika hekima, kimo na neema. Alipaswa kujiuliza nini kama mwanadamu? Alitakiwa kujifunza kwa njia ya mang'amuzi, kwa njia ya mang'amuzi. Na hii inapatana na ukweli wa kule kujinyenyekeza kwake kwa hiari katika hali ya mtumwa. Remember, he was humble enough to share in our humanity though he was God himself. Alikuwa Mungu na lakini akajinyenyekesha with all his humility na akawa nani? Akawa mtu. Yes, so wakati huo huo ujuzi wa mwana wa Mungu ambao ni kweli wa kibinadamu ulidhihirisha uzima wa kimungu wa nafsi yake. Hali ya asili ya mwana wa Mungu ilijua na kuonyesha ndani yake yale yote yanayomhusu Mungu, sio kwa yenyewe bali katika umoja wa neno. Huu ni ujuzi wa ndani na wa moja kwa moja ambao mwana wa Mungu aliyefanyika mwanadamu anao juu ya baba yake. So mwana hata katika ujuzi wa kibinadamu alikuwa na uwezo wa kimungu na kupenya mawazo ya siri na ya mioyo ya watu. So kwa njia ya muungano na hekima ya kimungu katika nafsi ya neno aliyemwilishwa, ujuzi wa kibinadamu wa Kristo ulikuwa na wingi wa elimu ya mipango ya milele ambayo alikuja kuifunua. So yale aliyokiri kwamba hajui, anasema wazi mahali pengine kwamba hakutumwa kuyafunua hayo. Nakumbuka anasema Bwana akawaambia tena akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Uzima.
So chochote alisema anaweza fanya, alisema. Hata wakati alikuwa anaulizwa maswali, je, hili litafanyika hivi? Alikuwa anasema hakuna mtu ambaye anaweza muona Baba bila kunijua mimi.
Mimi.
So he did what he was sent to do.
Naam.
Ye hakufanya. Na sasa kama mwanadamu, of course, hata we kama mwanadamu, you do things according to what you can do.
Yes.
Unaona, see what you cannot do.
Naam.
Even in mathematics, you start from known to unknown.
Unknown.
Yes, you start from known, then you go to unknown. Then tunaingia sasa katika kipengee kingine, utashi wa kibinadamu wa Kristo. Kadhalika kwa namna iliyo sababa katika mtaguso wa sita wa Constantinople. Mtaguso wa sita mwaka wa 681 kanisa lilitangaza kwamba Kristo ana utashi. You know, in English hapa, in English sasa hapa tunasema Christ human will, utashi. Utashi. Because the first one is Christ soul and his human knowledge. Roho ya kibinadamu na ujuzi wa kibinadamu wa Kristo.
Kristo.
Ya pili ni utashi wa kibinadamu wa Kristo. Christ soul and his human knowledge.
Will.
Yeah. Na sasa hapo ndipo tunaona The last one sasa, Christ human will. Christ human will sasa ndio hiyo from 475, utashi wa kibinadamu wa Kristo, ambayo sasa tunaonyeshwa from the Council of Constantinople. Hapa sasa ndipo nilisema tusipoenda polepole watu hawatashika, lakini cha umuhimu ni eti kanisa linatufundisha kumtii Baba. Alitaka kila kitu ambacho ameamua kimungu pamoja na Baba na Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaona Yesu Kristo anasema, I'm not saying this because it is me saying, it is what my Father is saying. Wakati hata alikuwa anatuambia be perfect like your Heavenly Father is perfect. Yes. Be merciful just like your Heavenly Father is merciful. Be peaceful like your Heavenly Father is. Unaweza kumbuka the Beatitudes, eh? Happy are the peacemakers, eh? Yes, because not like just like his Heavenly Father is. Na ndio maana sasa tunamaliza mwili wa kweli wa Kristo. Kwa kuwa neno alifanyika mwili, this one we say in Angelus, na kutoa ubinadamu wa kweli, mwili wa Kristo ulikuwa na mipaka. So kwa sababu hiyo sura ya kibinadamu ya Yesu inaweza kuwekwa wazi. So katika mtaguso wa saba kanisa litambua kwamba ni halali sura ya Yesu inaweza kuwekwa wazi kwa njia ya sanamu takatifu. You see? So we are allowed to have it just because it is a sacramento. Kumbuka, any statue, it is a sacramento. Your rosary is a sacramento. Yeah. Na kwa hivyo ukibarikiwa rosari, it becomes a sacramento. So papo hapo kanisa limetambua siku zote kwamba katika mwili wa Yesu Mungu ambaye kwa asili haonekani ameonekana machoni petu. You see? So it is, unajua tunasema Mungu haonekani, eh? Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo ameonekana machoni petu. You can remember even the song, you know, at last of master, eh? Because even wakati Hannah and Simeon walipata Yesu, they were saying, at last of master, the joy of seeing the Lord with my own eyes. Mungu asionekana, lakini kupitia kwa Yesu Kristo sasa ubinadamu wake, alipotembea juu ya maji, alipopeana chakula, alipofanya miujiza, tunaweza ona Mungu. Sasa Mungu tunaweza shika na kusalimia, and embrace. That is exactly what we mean. Mwili wa kweli wa Kristo. It is through that sasa watu wakaona Mungu kweli sasa ameonekana hivyo, kwa sababu aliye na ujuzi wa kufanya hayo yote ni Mungu wetu. So ya mwisho itakuwa moyo wa neno aliyemwilishwa. Moyo wa neno aliyemwilishwa. So yeye alitujua na alitupenda sisi sote na kila mmoja. So wakati wa maisha yake, hofu yake ya kifo katika bustani ya Mizeituni na mateso yake yametolewa kwa ajili ya kila mmoja wetu. So mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu, ametupenda wote kwa moyo wa kibinadamu. Kwa sababu hiyo moyo mtakatifu ya Yesu ulitobolewa kwa sababu ya dhambi zetu. Unaona, moyo mtakatifu ya Yesu ulidungwa kwa sababu ya dhambi zetu. Yeah. Ulitobolewa kwa sababu ya dhambi zetu kwa ajili ya wokovu wetu. Unachukuliwa kama alama na ishara kuu ya mapendo yake yasiyo na mipaka, ambayo kwayo mkombozi ambaye ni Mungu anampenda Baba wa milele na watu wote bila kikomo. I'm very happy kwa sababu tumetamatisha hiyo.
Naam.
Yes, and of course kwa sasa kabla ya muhtasari basi ningeomba sasa tuende kwa pumziko kidogo. Sasa tukirudi tutarudi kusoma harafa.
Naam.
Alafu baada ya kusoma harafa watu wanaweza piga simu na kuuliza swali yoyote.
Naam.
Kumbuka you can subscribe to our and share and like Radio Maria Kenya dash Nairobi in Facebook tafadhali, ili watu waweze kujua vizuri sana. Vile vile tumia namba yetu ya short SMS code 23405. Kumbuka also 0740 0740 566 552 is our number for WhatsApp. Na vile vile utaambiwa na Smaniz ile namba unaweza tumia kutupigia simu.
Na bila shaka unaweza piga simu 011 000
2009. Bila kusahau the big question, when do we celebrate Emmanuel, God with us?
With us.
Na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Na uzima, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Asante sana Subanese kwa wimbo huo na vile vile kwa sacrifice yako.
Naam.
Naona hapa from Proud to be Catholic Bottom of Fair unasema tuned in. Asante sana Ares Nyadhira listening, asante sana. Naona hapa kwa short SMS code, Father PK, can you help me please? Nataka kuwa katekista. Wycliffe Kioko from St. Jude Kiamutugu Muguga Parish. Asante sana, najua utanakili hiyo, alafu tanitumia niweze kumsaidia mwenzetu.
Naam.
Kuna shughuli nyingi sana za ukatekista na ndio maana tuko hapa, eh? Anataka kuwa katekista kama mimi. Asante sana.
Lakini sio mkuu.
Utakuwa katekista kama mimi. Asante sana. Then good morning Maria. I'm good and strong and glory be to God. By the way, happy new year. Sasa tuombe Mungu atujalie afya ya mwili na roho. Jane Stella Sale. Sawa tu. Sawa tu. Ni Biwot ule moja. Jibu ni 25th of December.
Amepata.
Huyu jamaa ako fiti sana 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 sana. God bless you all. Wish you fantastic weekend ahead. Nawakilisha Eldoret. Asante sana.
LD.
Waambie hata huko tutaanza Radio Maria.
Chamge missing.
Yes, Chamgei, Kararang Mising. Siku moja we'll welcome you huku Eldoret, mtutolee t-shirt ya Rosari pia wana youth wenzangu wajifunze radio ya mama.
Amen.
Asante sana pia askofu wenu vile vile tuite huko tuweze kupata. So good morning, ni Diana Beatrice. Jibu ni fourth Sunday of Advent or the last Sunday before Christmas if I'm not wrong. The jibu iko na be what? Jibu iko na be what? Emmanuel, God with us.
God with us.
Emanueli, Emanueli. That is the celebration. Biwot amegonga ndipo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Dani kama kawaida, ni Biwot moja. Asante sana, mafunzo inaingia kweli kweli. Asante sana. So praise Jesus. Emmanuel, God with us. We celebrate 25th December. Ni Emmanuel, Sacred Heart Baba Dogo.
No.
Asante sana, umejua kabisa Emmanuel. Sasa unawezaje shidwa na jina yako ni unawezaje shidwa na jina yako ndio hiyo.
Ameandika in capital.
Yes, in capital letters. And of course, we thank the Lord for you. Hello Maria, huyo hatukuwa tumefika akiongea. Kwa hivyo labda WhatsApp ili tuweze kufungulia simu zetu before ifike na 55 tutakuwa tumemaliza.
Naam. Naam. All right. Good morning, Father and Subanese.
Yes.
Answer to today's question is 25th December.
Asante sana.
Anastasia Ndungwa, thank you.
Anastasia, asante.
Morning, Father PK. Thanks for your encouragement and teachings.
Asante sana.
Mary Marilyn Opondo and Felix Baraka tuned in live too.
Asante. Asante sana Felix, ni kijana mzuri sana. How are you Felix? Nilisalimika, alitumana nisalimiwe by the way na mamake vile vile ndio huyo.
Nam. Okay.
Asante sana. Hata sasa naona wakisema great teachings here.
Wabarikiwe.
Father Peter Ken, God bless you for encouraging us at our lowest moments. Asante sana. Tuned in live with Felix Baraka Opondo. Asante sana. May what the Lord began in you be fulfilled as you serve more souls to Christ. Asante sana, and all the best to Felix Baraka, a small boy who is ni kama ni
Amen. Felix blessings. Nam.
ambaye unaona blessings, ambaye vile vile ananiambia hata yeye atakuwa director.
Director.
Kwa hivyo ni director, ni the assistant director wetu ya mdogo.
Kuna director wawili wadogo.
Anapenda sana radio hii yetu, and he's very happy and thank you so much.
We usually celebrate the Feast of Emmanuel, God with us, during the Epiphany Sunday, which comes early January.
Yeah, Emmanuel is celebrated on 25th of December.
All right.
Epiphany is the manifestation.
Manifestation. All right.
Yes. Yeah, anajidhihirisha sasa kwa ulimwengu wote.
Okay.
Yes, tumsifu Yesu Kristu. Grace Kifutu tuned in from St. Vincent Pallotti, 25th of December. Makofi sana.
No.
Asante sana.
All right, we celebrate Emmanuel on 25th December, Solemnity of the Nativity of the Lord.
Asante sana.
Saduma George Guadalupe.
Asante sana. Naona Mary Karanja ako pale katika Catholic Wake Ups. Asante sana Paul Kiura na wenzako. Asante sana Joseph Muriuki, Daniel Ogutu, Patricia Dada Madheri. Asanteni sana sana sana.
Asante sana Shikonderem, anasema tuko chonjo sana, keep it up, God bless you.
Thank you.
Wale ambao walikuwa wanatutafuta kwenye laini za simu, unaweza ukapiga sasa 011 000 2009, 011 000 2009. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hello.
Hi.
Hello.
Hi. Hello?
Oh,
Hi.
ni Jeremy.
Karibu sana Jeremy.
Aha, nilikuwa nataka nijibu swali.
Naam.
Na celebrate on 25th December. Alafu nilikuwa na changia kidogo mada ya leo.
Naam.
According to the Gospel of John chapter 1 verse 1, nasema the beginning was the Word and the Word was God and the Word was God.
Yeah.
Then ukiruka hadi 16 nasema neno kwa mwili akakaa kwetu.
Uh-huh.
Inaongelea about the reading of today.
Yeah.
Hour.
Asante sana, asante sana. Hey, Jeremy. Hey, Jeremy, you are a great man of God na Mungu akubariki sana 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 sana. And of course, unajua hiyo ndio genealogy watu wanaiogopa sana.
Naam.
Genealogy watu wanaiogopa sana, but of course you know very well that watu ambao wanapinga ya kuwa eti there is Trinity.
Naam.
Unaona, kuna ni Mungu ni moja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Katika nafsi tatu. Mungu moja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Baba, Roho Mtakatifu.
Ni lazima watu waelewe ya kuwa Jesus was there.
Naam.
Unaona? Ndio hiyo neno ilikuwako. Hata ukisoma katika kitabu cha Genesis you'll see God was there the way ako. One God in three persons. Kwa hivyo asante sana Jeremy wa Dandora, na usalimiane Dandora sana, na asante sana kwa kuwa shabiki sugu sana wetu katika redio yetu. Sijui kama umesoma arafa zote.
Kuna anasema 25th alizaliwa na Maria kama mtu.
Asante sana. Hi Father PK, not CK but PK.
Ja.
Mi ni PK, kuna mwingine anaitwa CK. Na Subanese Karo Munene nikiwakilisha John Bosco Komothai following, na bado sichoki kualika Komothai. Tutakuja huko, ambia Father Marema tuite na Father Cosmas, tutafika hapo na wasalimu sana. So asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Grace na anasema vizuri sana. Ni 25th of December. Njoroge from Kanyajara, well tuned, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sijui kama kuna mtu mwingine katika line ya simu.
Labda nikiangalia upande za Facebook. Okay, kabla ya hayo kumbuka nambari ya simu ni 011 000 2009.
Yeah.
Unaweza ukauliza swali lolote. Najua kuna yale maswali ambayo ungependa kuuliza katekista mkuu.
Yes.
Huu ndio wakati.
Yes.
Alright.
Naona Liza Kate already tuned in katika Facebook yetu Wanjiru Wandoro, lakini hata sasa sema bwana anafurahia ule wimbo.
Naam.
Karibuni Sunday St Francis Catholic Church Kasarani Family Day. Father Peter Ken usikose please. Na
Naona kuna mmoja kwenye laini za simu. Radio Maria, hello. Pole sana. Piga tena 011 000 2009.
yes, unfortunately sitaweza Wanjiru Wandoro kwa sababu hata sisi Radio Maria tunasherehekea 15 years, 15 years of Radio Maria in Kenya, na tutakuwa kule Murang'a all of us kusherehekea.
Naam. Naam. Naona laini za simu. Naam. Radio Maria, hello.
Yes, uko pale Tom Mboya Street, Old Nation House, well represented. So of course, tafadhali Wanjiru, maybe later when I come back, but we have the 15th anniversary of Radio Maria Kenya, Murang'a, Na mimi nikiwa mkurugenzi mkuu ni lazima tuwe pale. Kwa hivyo of course I promise that of course we will be there some other time. I'm the way, the truth and life. Umefurahia ule wimbo. Pauline Joki, good morning. This Pauline tuned from Gara. We celebrate Emmanuel, God with us during Christmas. Asante sana. Paul Kiura following. Yeah, huyo ni amejua sana. So asante sana padre, huyu ni padre mwenzetu, padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Murang'a, Lawrence Mbugua.
Naam.
Asante sana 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 sana.
Asante sana.
Ako hata yeye tuned, ako pale pale. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hiyo. Kwa hivyo kwa wale wote basi ambao wameandika ujumbe wenu, naona mkiwa wengi sana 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 sana. Naona watu wengi sana na asante sana. Tunazidi kuwapata vilivyo. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Sijui kama kuna jambo la mwisho kabla nitamatishe kwa
Ningependa kumtambua Blessed Flo Njonge.
my sister. Asante sana,
Great teaching, stay blessed.
asante,
Monica Achola all the way from Thika.
asante.
Tuned hapa Kagumo, Jeki ama Jesse Kinywa. Vile vile Kingston Megalin, Our Lady of Mount Carmel will be held on
Monday ni Monday.
all right, 20th.
I didn't know, but now thanks Father PK, yeah, Ken, Esther.
Naam.
Asante sana Esther from nani na watu vizuri ni lazima wajue ya kuwa we cannot Sunday zote hatuwezi kuweti pahali pamoja.
Naam.
Wajiru wa Doro, I promise. By the way, nawaambie father wenu now next time atuite rasmi, kwa sababu it will be in Sunday tutakuwa Garariga and still will be in Murang'a. But of course we'll come to visit St. Francis Kasarani na tutapanga of course.
Tutapanga.
Kwa hivyo naomba kutamatishia hapo tafadhali kwa sababu ya muda na, lakini ukumbuke jioni tunapatana saa mbili,
Naam. Naam.
mimi na wewe na Ngaho kwa sababu ya kile kipindi chetu cha mziki na liturujia.
Naam. Muziki, liturgia.
Bado tukiendelea kuona vile mtaguso wa pili unavyosema na constitution yetu vile inasema ya wanakwaya. Kwa hivyo tupatane jioni tafadhali, tell people that will be there pamoja kwa sababu ya kipindi chetu cha mziki na liturujia. Na mie wenu Padre Peter Ken na vile vile mwenzangu Gaho Wandaga na of course Subanese, najua unatuangalianga ukiwa mbali lakini vile vile siku moja tutakualika. Rose Dongo na kuona, asante sana my sister, na Mungu azidi kubariki. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakieni nyote siku njema iliyojaa fanaka na baraka na isiyokuwa na bugdha ama mshike mshike wowote, na wapenda sana sana sana. Asante sana vile vile Subanese, shikilia mpaka mwisho bila kuchoka.
Kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa bure.